Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Nape Moses Nnauye aliunda kamati ya kushughulikia hali ya kiuchumi katika vyombo vya habari, na mara ya mwisho aliwaambia kwamba taarifa ya kamati itatolewa mwezi Novemba. Uliongezwa kutoka mwezi wa 4 hadi mwezi Novemba kwa sababu baada ya kufanya tathmini tulibaini kuna kazi kubwa inahitajika kufanyika ili tupate vizuri maoni ya wadau. Wadau kwa maana ya waandishi wa habari, lakini na wasio waandishi wa habari, lakini tunahusiana nao. Na kama ambavyo tulisema tangu mwanzo, lengo hapa ni kutafuta tiba ya uhakika ya matatizo ama changamoto za kiuchumi kwenye vyombo vya habari, changamoto ambazo zimesababisha baadhi yetu tunakosa mikataba ya ajira, tunakosa mishahara, hali ya vyombo vyetu imekuwa ngumu, teknolojia zinatusumbua na mengine mengi ambayo yatafanyika. Sasa niko hapa kuambia kwamba kamati inaendelea na kazi zake vizuri. Hivi ninavyozungumza nanyi tayari tumeanza kusambaza madodoso kwa waandishi wa habari na wadau wote watoe maoni. Kwa hivyo nawaomba waandishi wa habari mtakaofikiwa na haya madodoso, hakikisheni mnayajaza na mnayarejesha, na wadau mbalimbali hakikisheni mnajaza hayo madodoso na mnayarejesha. Kuna baadhi wamepelekewa wakawa wanashangaa. Hiyo ni sehemu ya kamati ya kushughulikia uchumi ambayo imeundwa na serikali kwa lengo la kukabiliana na changamoto zinazovikumba vyombo vya habari. Naomba tutoe ushirikiano kwa sababu madodoso hayo ndio yatatupa taarifa muhimu za namna bora ya kuandaa taarifa itakayoshauri namna ya kuvisaidia vyombo vya habari kukabiliana na changamoto za kiuchumi.